Tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itatokea kengele, ibonyeze. Asante sana. Karibisha tena mwanafamilia wetu wa African TV. E bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yako pendwa ya African TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati pindi ambapo zinatoka. Utakuwa unapata notification kwamba African TV wametoa kazi mpya, African TV wameachia mzigo mpya. E bwana, leo na kuletea story ambayo inamuhusu Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na Harmonize. E bwana, kama tunavyojua Harmonize ni msanii ambaye yuko vizuri sana kwenye tasnia nzima ya burudani, yani nikimaanisha Bongo Flava music ambayo inaendelea kufika mbali kila baada ya siku tunaona Bongo Flava inazidi kuvuka mipaka na kuendelea kwenda mbali. E bwana, hii leo tumeona Harmonize ni msanii ambaye anatambulika duniani kote na Afrika kwa ujumla. Hii ni kutokana na kwamba anafanya kazi nzuri na watu wengi wanamsapoti na watu wengi wanamkubali kwa kile anachokifanya. Kama tunavyojua Harmonize ni msanii ambaye yuko vizuri sana kwenye maandishi na ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye jamii yetu hizi za Kitanzania na watu wanamkubali sana. Hata na hivyo pia Harmonize tunajua ana mapungufu yake, kama tunavyojua tu, huyu ni binadamu kama sisi binadamu wengine, lakini hatuwezi acha kumsifia kwa kizuri anachokifanya. Hii ni kutokana na kwamba Mama Samia Suluhu Hassan kama tunavyojua, huyu ni rais wa Jamhuri ya Muungano, rais wa awamu ya sita. Tuliona tarehe 12 hiyo jana Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram tuliona aliandika maneno mengi ya kumpongeza Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na kumtakia kila laheri na kusema kwamba ifikapo tarehe 12 kila mmoja ataliimba jina la Mama Samia Suluhu Hassan na atalitamka kila sehemu na kila mwanadamu na kila Mtanzania atamsifia Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna moja ama nyingine. Kama tunavyojua kwamba Harmonize kipindi anaondoka WCB na kwenda kuanzisha recording label yake ambayo inaitwa Konde Gang, watu wengi sana hawakutegemea kwamba Harmonize atapambana na kufikia level za kina Diamond na Alikiba. Hii leo ukimzungumzia Alikiba na Diamond huwezi acha kumzungumzia Harmonize. Harmonize ni amejitahidi sana kiukweli. Sisi kama African TV tunampongeza kwa hatua aliyopiga kubwa sana, na tuliona akaanzisha record label yake, tuliona aliwachukua wale madogo Killy na Cheed waliotoka kwa Alikiba, na watu wengi sana waliwalaumu wale madogo kwa kitu walichokifanya, maamuzi waliofanya, na watu wengi sana hawakutegemea kwamba Killy na Cheed watafika mbali kutokana na kwamba kule walipoondoka kwa Alikiba kulikuwa ni bora zaidi. Huu ni mtazamo tu wa watu wengi kwamba walisema hawa watu hawawezi kusurvive, lakini tumeona Harmonize yuko vizuri kwenye kumanage wasanii. Tumeona Killy anafanya vizuri na nyimbo yake mpya hiyo aliyotoa juzi, na tunamuona Ibra naye yuko vizuri sana. Tunamuona mwanamuziki mwingine Angela naye yuko vizuri sana. Huyu ni Harmonize, yote haya anayafanya, na sisi kama African TV tunampongeza kwa kile anachokifanya. E bwana, twende kwenye issue yetu ya msingi. Tuliona Harmonize kipindi Mheshimiwa hayati Magufuli, Harmonize kama kawaida yake ni msanii ambaye anapenda sana kuwaheshimu wakubwa wake na kuheshimu marais wote ambao wanakuwa wanafanya vizuri na wanakuwa wanafanya vizuri katika kazi zao kwa namna moja ama nyingine. Tulimuona Harmonize alimtengenezea Mheshimiwa Rais Magufuli hayati huyu, tulimuona alimtengenezea nyimbo nzuri sana, nyimbo ambayo mashabiki wengi sana wa Harmonize na Watanzania wengi sana walifurahishwa na kile kitendo alichokifanya Harmonize, na watu wengi waliijua nchi yetu kupitia nyimbo ile ya Harmonize. Ilifika mbali sana na watu wengi sana kumpongeza Harmonize kwa kitu alichokifanya. Tunaona pia hata hiyo jana tarehe 12 tulimuona Harmonize akusita kufanya kile alichokifanya kwa hayati Mheshimiwa Magufuli, na tumeona jana amemtolea nyimbo Mama Samia Suluhu Hassan, nyimbo hiyo ambayo imeandikwa vizuri sana kwa matamshi mazuri na kwa lugha ambayo ya kistaarabu. Tumeona Harmonize amezidi Kudhihirishia ulimwengu kwamba yeye ni msanii namba moja na ni msanii ambaye anafanya vizuri sana na ni msanii ambaye ni mzalendo wa kuitumikia nchi yake ya Tanzania, nikimaanisha na kuamua kumtolea Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan nyimbo. Na mpaka sasa hivi nikikwambia hiyo nyimbo imefanya vizuri sana kwenye platform zote za music, yani nikimaanisha YouTube, Audiomack, na ni nyimbo ambayo inafanya vizuri sana YouTube huko, nenda kaiangalie, iko vizuri sana. Harmonize tunampongeza kila anachokifanya, na tumeona Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan hakusita kumpongeza Harmonize kwenda kwenye ukurasa wake wa Instagram na kumwandikia ujumbe ambao wa kumpongeza na kumwandikia, mwanangu, umejitahidi sana kwa hichi unachokifanya, Mwenyezi Mungu atakulipa na unafanya vizuri sana. Na tukaona Mheshimiwa Rais pia hakusita kumuita Harmonize Ikulu kupitia jana ukurasa wake wa Instagram, na Harmonize tumeona ameambiwa ripoti Ikulu tarehe hii ya leo tarehe 13 Jumapili nyingine tena hii ya mwezi wa 6, na tunaona tunamtakia kila laheri Harmonize huku anapoendana kuonana na Rais Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kutokana na kitu anachokifanya Magufuli, kutokana na kitu anachokifanya Harmonize ni kitu kizuri sana. Bwana, usisahau kucomment na kusubscribe ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati. Asante kwa kunisikiliza. Drop comment yako. This is African TV. Thanks for your time. Asante kwa kunisikiliza.